Vijana kutoka maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar wakiwa katika mafunzo yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya UNESCO, lengo likiwa kuwajengea vijana uwezo wa kutatua changamoto walizonazo katika jamii, likiwemo suala la ajira. Taarifa zinaeleza ushiriki mdogo wa vijana katika miradi mbalimbali ya UNESCO ni jambo lililosababisha kufanyika kwa mafunzo hayo, yakifuatiwa na ziara ya kutembelea taasisi zinazojihusisha na masuala mbalimbali ya vijana.
Zanzibar kiukweli tunasema kweli kuwa tupo nyuma, mambo mengi haya ya kimataifa tunakuwa hatuyajui, na sababu kutokuyajua kwa sababu ni kuto kushiriki katika hizi elimu ambazo tunazozipata na.
Kwa hiyo UNESCO imekuja kutuzindua sisi kama vijana jinsi gani Mzanzibari ataweza kujiajiri mwenyewe bila ya kusubiria ajira kutoka serikalini.
Kwa upande wao, vijana walioshiriki mafunzo hayo pamoja na ziara wameishukuru UNESCO kwa kuwapatia mafunzo ya kuwajengea uwezo.
Kwa hakuna UNESCO pengine kila kitu kingekuwa kimeshaharibiwa, pengine Mji Mkongwe ungekuwa umekwisha badilishwa, lakini wao wamekuja kuprotect ama kulinda kila kilichokuwa tunatumia kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo leo imekuja fursa, na kwa wale ambao walikuwa hawajui UNESCO wanaisikia tu, kwa hiyo wamejua kiundani zaidi. Na
kama tunataka ushirikiano kutoka kwa vijana waweze kutoa mashirikiano yao ya moja kwa moja kupitia UNESCO, basi waifahamu kwanza UNESCO ndiyo nini, inafanya kazi vipi na vijana, inatoa fursa zipi za kutransform maisha ya watu kwenye masuala ya kielimu, sayansi pamoja na utamaduni.
Jumla ya taasisi 11 zinazojishughulisha na masuala mbalimbali ya kuwainua vijana zimetembelewa katika ziara hiyo.
Tumeweza kuwahabarisha na wameelewa, na sasa naona kuna mwamko mkubwa tofauti na vile ambavyo tumekuja jana na juzi. Kubwa ni kukutana na kuweza kupata mawazo yao juu ya namna gani ajenda zetu zitaenda kusikika katika mkutano mkubwa wa vijana nchini Ufaransa.
Sana nahisi kitu ambacho kinafanya waogope wengi wao ni language. Lakini tukiangalia katika UNESCO hawaangalii sana language kama walivyosema wenyewe kwamba hata watu wazima ambao hawajui hata kusoma na kuandika pia wanashirikishwa. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wanaposikia kitu kama hicho kimetokea wawe mstari wa mbele kuwakilisha Zanzibar vizuri, na Mungu atusaidie.
Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.